We Selemani. Sele.
Sina mtu na.
Sele.
Baba.
We mimi sio babako bwana, toka nje bwana. Mimi na mtoto anaitwa Selemani. Mimi na mtoto anaitwa Kizigo. Hivi kwani wewe mtoto ukiniangalia mimi nafanana na babako? Ukiniangalia mimi nafanana na mamako? Mimi na wewe tuna udugu sehemu yoyote? Sasa kwa nini unalazimisha vitu ambavyo sitamani vitokee, lakini wewe kwako unataka vijitokeze jamani? Wewe unakaa bure kwani hapa mimi shirika la msaada? Mimi na wewe tuna vinasaba yote. Kwani unakaa bure hapa?
Mimi sikai bure, sinalipa kodi hapa.
Ipi? Ipi? Hii hapo wewe unaniambia mimi niwe mvumilivu. Mimi unataka uvumilivu gani? Wewe unataka mimi niwe na ustaarabu kwenye ustaarabu upi? Wewe nakudai kodi ya miezi mingapi? Sasa nakudai mwezi wa kwanza bure, mwezi wa pili bure, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita. Yote hiyo umekaa bure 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 bure. Mimi baba yako.
Lakini nitakulipa.
Utanilipa lini? Miezi sita yote nakudai, utanilipa lini? Lini?
Nipe.
Kwa hiyo wewe bwana mdogo, mimi wakati nanunua kiwanja hapa, wewe ulikuwepo. Natengeneza msingi, napiga tofali, ulikuwepo.
Hapana.
Kwa hiyo mimi nikulembee nyumba namna hii, nikutengenezee vizuri, alafu unakuja kukaa kwa 40,000 bure.
Nipe mwezi mmoja.
Miezi sita ulishindwaje?
Nipe mwezi mmoja nakupa yote.
Miezi sita ulishindwaje kulipa hela yangu, alafu ndani ya mwezi mmoja uweze kulipa hela yangu? Ulishindwaje?
Mfumo.
Unahama. Unahama. Mimi sikai na wenda wazimu. Mimi sikai na ombaomba. Kweli kabisa, mimi sikai na ombaomba. Hapa unahama. Nakwambia ukweli, unahama. Mwenda wazimu, blood basket. Unang'ang'ania kukaa kaa bure hapa kwako. Kwako.
Kuwa mstaarabu, watu wanakusikia watu namna.
Wewe usinipangie hii nyumba yangu hii. Usinipangie. Hapa mwanaume mmoja na mimi ndo naongea. Mwenda wazimu. Hapa unahama. Wewe. Na nikwambie kitu kimoja. Hapa sitaki kuona mtu anaosha vyombo hapa.
Sawa.
Sitaki kuona mtu anaosha vyombo. Vyombo kule kwenye karo. Hapa sio sehemu ya kumwaga mwaga maji. Watu wenyewe mnaishi, hamna vizazi, hamna watoto, mnaanza kusumbua sumbua nini hapa? Haya michezo hii anafanya mtu mzima kweli? Mnahama.
Mume wangu vipi? Mbona kama nilikuwa nasikia kelele?
Swali gani la kijinga ananiuliza? Baba mwenyewe baadaye kodi yake hapo. Wewe upo ndani umekaa. Bado tusaidiane kwenye kodi umekaa. Alafu mwanamke bwana unasema shida gani? Mimi kabla sijakuoa wewe mimi nilikuwa na hela. 10,000 20,000 za kawaida nilikuwa nalipa nazo kabisa. Wewe umekuja hapa na nuksi zako sasa hivi sipati chochote, hata simu za kazi sipigiwi. Zamani nilikuwa kila wiki naenda mara 5 mara 6 napata interview. Sasa hivi hata simu moja kupigiwa interview sipati.
Kwa hiyo mimi ndo nuksi.
Kumbe nani sasa?
Yaani umeshindwa mwenyewe kulipa kodi kwa baba mwenye nyumba, sema mimi ndo nuksi, si ndio? Hivi mwanaume unajielewa kweli wewe? Una akili vizuri?
Mimi na degree, usiniambie hivyo bwana.
Yaani wewe msomi alafu ni mpumbavu. Msomi lakini hujielewi.
Elimu hiyo.
Msomi alafu hujui kutafuta. Katika watu wenye nuksi wewe ndio wa kwanza. Mwanaume mimi sasa hivi sina kazi. Nikipita barabarani sisalimii kwa sababu ya nuksi yako. Si unanielewa? Nyumbani kwetu sipeleki misaada kwa sababu yako wewe. Umenijaza nuksi za kutosha. Alafu unakuja kuongea ujinga eti mimi ndio nuksi. Wewe mwanaume vipi wewe?
Eh?
Wewe mwanaume jafongo wewe.
Wewe kwa wafahamu malaya?
Kwa hiyo mimi malaya.
Sio malaya, wewe bado ufanye kazi na fanya masuala ya malaya. Kwani usishwe kazi? Unashushwa kazi tu.
Mimi malaya. Wewe mwanaume unanichokoza eh? Mimi malaya.
Aileen.
Nakuuliza mimi malaya.
Aileen.
Jiangalie niachie mimi malaya.
Aileen.
Mimi malaya.
Aileen nenda hospitali sasa hivi.
Wewe unaenda hospitali, mimi naenda huko huko mochwari. Si unanielewa? Wewe mjinga katika wajinga wengine na mpumbavu, si unanielewa? Sikuogopi na sikuandafia hata kidogo. Mwangalie kwanza, unajiita mwanaume wewe mwanaume. Wewe mwanaume jokeli. Wewe mwanaume jafongo. Mtizame kwanza. Yaani wewe na usiniharibie siku hapa.
Napenda sifa ndo kawaida yake, anaitwa Nanga huyo, unafiki kitengo chake, umbe ya tabia.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam, karibu.
Safi. Samahani.
Bila samani.
Sheikh Musa nimemkuta.
Baba, ndio umemkuta yupo.
Naomba niitie.
Sawa.
Sheikh.
Ah.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam, vipi shehe?
Safi.
Kwema?
Kwema.
Mambo unasemaje?
Mambo sio mazuri hivyo.
Vipi tena?
Sio kwema kabisa shehe. Yaani ndoa yangu na migogoro kweli kweli yani.
Nini tatizo? Ah, hivyo vitu vya kawaida, vitu vya kawaida unavyoishi na mtu jinsia tofauti, ukoo tofauti, lazima kuwe na conflict kidogo, lakini hayo ndo maisha. Maisha ya watu wote hayawezi kuwa na kauli moja, hatuwezi kuwa na maelewano sawa, lakini migogoro inaweza ikakaa chini, yakazungumzika na mambo yakaendelea vizuri.
Changamoto kubwa kwangu mimi ni riziki. Umeona? Riziki imekuwa changamoto tokea nilivyooa. Wewe shehe uliniahidi kabisa kwamba mimi sasa hivi nipo bachelor. Maisha yapo vizuri, oa, Mungu atakupa nusura.
Ndio.
Umeona? Nimeoa, wewe umeona shahidi, imekuwa shahidi kwenye ndoa yangu. Lakini sasa hivi mambo yamekuwa magumu bora hata mwanzoni. Mwanzoni nitaka 10,000, 10,000, 20,000, 30,000 hizi napata. Lakini sasa hivi hata hivi 10,000, 30,000 sipati.
Baba samahani, nilikuwa nauliza nikutengenezee kahawa au chai ya kawaida?
Nitengeneze kahawa.
Kahawa.
Haya. Umesikia?
Ni binti yako.
Ya, ni binti yangu. Umeona bwana? Inatakiwa uongeze mke.
Yaani huyu mke aliokuwa naye tu changamoto. Ngoja mke mwingine tena.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Watu, mimi nina mfano mzuri, nina mfano hai. Sawa? Kuna ndugu yetu mmoja hivi anaitwa Bialo. Sijui kama unamkumbuka.
Namjua pia.
Ehe, yule pale. Yule alivyooa mke wake wa kwanza, akawa mpaka kodi za nyumba anashindwa kulipa.
Ha?
Ye, lakini ya baadaye badala ya kuhangaika na nini kuna kule, ikabidi tumshauri aoe mke mwingine. Kwa sababu unaweza ukaoa mtu saizi, yule mtu kidogo riziki yake ikawa ngumu, lakini sio mtu mbaya. Ukavumiliana naye, baadaye mambo yakafunguka. Sasa inatakiwa ufanyeje? Uongeze mke mwingine. Inawezekana unayemuoa saizi riziki yake akikutana tu na wewe jioni imepatikana.
Sasa kwa hiyo
Sasa Bialo saizi kashahama hata kwenye nyumba za kupanga na mji wake saizi Chanika. Amejenga nyumba. Hey, tena amejenga nyumba wakati kaoa wake wawili. Kwa hiyo
Mimi ndio hapo yaani shaka yangu ilikuwa tu kwa hapo kwenye masuala ya kuhudumia. Lakini kama unaweza kusema kwamba sasa mlisi nafunguliwa akaja na baraka, mimi sina shida.
Baraka ziko na baraka zipo kwa niaba ya watu. Kwa hiyo Mungu hawezi kukuacha udhalilike, Mungu hawezi kukuacha uaibike.
Kwa hiyo yule nyumbani msimwache.
Yule haitakiwi umwache kwa sababu yule ni mwanamke tayari, mmeshakutanisha nguvu zenu tayari. Yani kiufupi nyinyi ni ndugu. Haitakiwi muachane. Ila inatakiwa uongeze mtu mwingine, na ndio maana Mungu katuambia tuoe wake wanne, kwa sababu kwenye hao wanne kuna huyu ana riziki asubuhi, kuna huyu ana riziki mchana, kuna huyu ana riziki jioni, kuna huyu ana riziki usiku. Ushaona, ukiziunganisha hizi zote ndio unakuja kupata, na kwenye kila mmoja hapo unakuta huyu mweupe, huyu mweusi, huyu mfupi, huyu mrefu, huyu mwembamba, huyu mnene. Kwa hiyo unakuta hata uwezi kutoka nje ya ndoa, kila kitu unacho nyumbani.
Sawa. Na huyo binti yako simjui kabisa huyo.
Ai, huyu mjui, huyu msomi huyu yuko chuo Dodoma. Ehe, unayemjua yule yuko Morogoro, ndio maana waga anakuja mara kwa mara. Huyu anajisikia uvivu.
Aisha.
Aisha yule anasoma tu hapo Morogoro, ila huyu Dodoma. Kwa hiyo huyu anachelewa, anakujaga mara chache sana, ila yule akimiss tu asubuhi anakuja, jioni anaondoka, ndio maana unamuona sana.
Sawa shehe bana.
Basi haina shida, haina shida ndugu yangu. Basi jioni kama utapata nafasi uje kwenye darasa, basi uje kusoma soma kidogo. Muda mwingine mwili unakuwa mzito kwa sababu ya kuto kusoma soma, lakini ukisoma soma hivi kuna mavitu fulani hivi yanaweza kukaa mbali na wewe.
Yeah.
Unakosa, unazurura sana, mwisho wa siku unaenda enda kwenye mavitu vya ajabu. Kwa hiyo kaa zako ukipata muda wa kusoma soma unafanya mambo mazuri.
Haya sawa shehe.
Basi sawa, karibu sana shehe wangu.
Haya.
Alhamdulillah.
Nanga ni mtu fulani, yeye na vitu vyake hawaendani. Nanga ni mtu fulani mwenye vibweka vingi vingi jamani. Nongwa hukuda ndo zake, walibia madili wenzake, anapenda sifa ndo kawaida yake, kaa naye karibu one balaa lake. Oh, anaitwa Nanga, unafiki kitengo chake, umbe ya tabia.
Action 2. Karibu mama, karibu. Karibu mama, karibu. Ona huku uani eh? Huku uani huku. Huku kote hadi huku. Njoo, njoo huku uone. Nitakuonyesha chumba.
Baba.
Kote. Unapaona huku kote. Kote huku. Huku hivi ndio vyoo. Sasa hapa mnaweza mkapikia.
Hapa mnaanika zenu nguo, mnaweza ukapanga hapa mkaa, hapa mkaeka njoo, njoo. Hapa sasa ndo panakuwa sehemu yenu ya maji. Sasa hapa unaweza ukaingia ukaangalia chumba sasa.
Oh no.
Ingia. Ingia. Wewe angalia. Angalia huko utakavyopenda hiyo rangi. Utaniambia. Mpaka
Basi mfanyie hivyo. Mimi nimekwambia kabisa bwana, mimi nakulipa mwezi mmoja.
Nini?
Hela yako nakulipa kwa mwezi mmoja.
Nakulipa miezi mingapi?
Miezi 6.
Hiyo inakuja 7. Una hela kulipa bwana wewe. Weka ukishaka hapo mshukuru Mungu. Umeponaje?
Ni pazuri.
Pazuri eh?
Chumba kikubwa yani na vitu vyangu vyote vitatosha.
Vinaenea eh? Haya sawa. Sasa wewe ulitegemea kuja muda gani? Kaka, sogea hivi. Sogea hivi. Sogea hivi.
Mimi jioni.
Jioni.
Nakuja.
Ah, basi ukiwa unakuja hivi nipigie simu.
Sawa.
Haya. Haya mama. Wasalimie Hapo bodaboda tu unanyosha.
Haya. Haya sawa.
Haya.
Dada samahani.
Wewe njoo. Njoo. Njoo kwanza. Wewe unajuana naye yule?
Ah, aweza kanielewa.
Akuelewi kuhusu nini? Hela yake utamrudishia? Nisikilize. We hapo usipang'ang'anie, sio kwa baba yako. Hapa sio kwa mama yako. Mimi na wewe hatuna udugu, Selemani, sawa? Umesikia Selemani? Wewe usielewa nini? Selemani we Sele. Sele unahama. Umemsikia akasemaje? Jioni. Sasa unahama.
Anapenda sifa ndo kawaida yake. Anaitwa Nanga, unafiki kitengo chake.
Kaka, Shomi. Chukua kanzu, kuna sehemu nataka tuelekee mara moja. Sasa hivi kuna dua sehemu. Sasa hivi chapu kaka. Sawa sawa.
Karibuni.
Ah, asante. Ah, shehe.
Vipi jamani?
Ah, sawa sawa.
Karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni. Wa alaykum salaam.
Alaikum.
Twist. Ah, lete viti hapo kuna wageni. Karibu jamani.
Ah, asante sana.
Letie viti hapo.
Ah. Ah. Sijitese bwana. Asante.
Ah, jamani karibuni sana.
Asante sana.
Kwema huko?
Kwema.
Ehe, karibuni sana. Mmekuja kwa sababu ya dua, ni maana yake hapa nilikuwa nasubiria subiria wengine wafike hivi kwa sababu kuna wengine wanachelewa kidogo kufika, lakini maximum muda wa kufika ni saa 10 na kuendelea mwisho saa 11.
Ah, hamna, mimi sijaja kwa ajili ya dua. Bana, mimi ile swala lako ambalo umeniambia la kuoa mke wa pili, nimeona ni heri kwangu.
ndio Na katika kitu nataka niwaambie ni kwamba hakuna mtu anayepata mafanikio vizuri kama yule mtu mwenye majukumu. Wewe jifikirie ukiwa unakaa kwenu, hivi una uwezo wa kutafuta hata hela kwa nguvu? Lakini ukiwa na majukumu unajua kabisa kwamba kuna mtu ananitegemea, kuna mke wangu ananitegemea, kuna mtoto wangu anatakiwa aende shule, kwa hiyo lazima uwe makini. Kwa hiyo nataka kukutia moyo ni kwamba kwenye safari yako hiyo na kutia moyo Mungu akufanyie wepesi na akufungulie kila lililo la heri.
Inshallah.
Na kama inawezekana hiyo sehemu kama ni mbali, mimi nitawasindikiza.
Hata mimi Sheikh Kizigo alivyonifuata akasema kwamba anataka kuongeza mke wa pili. Nikasema ni vizuri kwa sababu ni sunna, hata Mwenyezi Mungu pia inampendeza.
Ya, kweli, kweli.
Iko kitu kizuri, kitu cha heri, na jambo la heri linatakiwa lifanyike haraka kwa sababu sisi tumeamrishwa kwamba ikitokea kuzika au kuoa ni haraka sana kitu kinatakiwa kifanyike.
Kweli kabisa.
Sasa mimi kama mshenga, sawa. Hii hapa barua. Tumeleta barua ya posa ni kwa ajili yako kwa sababu Kizigo anataka kumuoa binti yako.
Binti yako.
Oh no. Huyu alotuletea viti hapa.
Nilipomwona asubuhi hapa ni Mungu amenionyesha, nikasema ya nini nihangaike kwenda mbali wakati shehe wangu na binti mzuri kama yule, nikampenda.
Wewe Mungu akuonyesha au mimi ndio nilikuonyesha muda ule?
Oh no.
Wewe si muda ule pale binti yangu anakuja kuniuliza masuala ya kahawa, mimi nakwambia huyu binti yangu anasoma Dodoma, huyu unayemjua wewe anasoma Morogoro, si ndio? Haya, Mungu yupi akuonyesha wakati mimi ndo nilikuwa nimekuonyesha na nimekutambulisha mimi pale? Au nataka tamaa za kimwili? Sikia nikwambia kitu kimoja.
Sawa? Jiweze kwanza kujihudumia mwenyewe ndio uharibu watoto wa watu.
Lakini shehe umesema kwamba nikiwa mke wa pili riziki itaongezeka.
Mke wa pili sio mtoto wangu mimi. Kwanza mwanafunzi sawa, anasoma chuo, lakini wewe kama huwezi kumudu mwanamke wako wewe wa mtaani ambaye hata elimu hana, mtoto wangu mimi unaweza ukamsomea ukamsaidia kitu gani?
Lakini mimi nikioa tu mke wa pili napata hela, maisha yatabadilika.
Wewe sikia, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Mwenyezi Mungu anaweza akafanya wepesi.
Huo ujinga wenu pelekeni huko mbele. Mimi mtoto wangu hawezi kuchukua na mtu kama huyu. Huyu akaitafute kwanza hela, ajipambanie mwenyewe, ajimudu. Aweze hata kula milo mitatu ndo aweze kufanya mambo yake ajabu.
Shehe, mimi sikuelewi.
Wewe, sitaki kabisa tamaa za kimwili hapa. Huyu ana tamaa. Yaani kama mtoto wangu mimi anaanza kumletea wivu wa ngono. Hebu tokeni. Sasa maana tutakuja kugombana jamani. Nimeongea taratibu hapa majirani wasisikie. Sasa msije mkanitafuta la rohoni bure tukaanza kugombana tafadhali. Haya, ondokeni. Nenda bwana. Nenda. Tokeni. Umesikia sasa? Nitakuja kutumia sauti au nitakuja kutumia mamlaka niliyokuwa nayo nikaonekana mimi mbaya. Nendeni.
Lakini Mungu amenionyesha hapa shehe.
Wewe kaongelee kule, Mungu wako hawezi kuonyesha vitu kama hivyo. Huyo Mungu wako anakuonyesha vitu ambavyo havipo kabisa. Sawa?
Twende shehe.
Unajua, na huyo sio Mungu.
Twende.
Hiyo mapepo hayo. Mungu hawezi kukuonyesha hivi ukamtesa mtoto wangu na njaa, wewe unamwenda wazimu kweli kweli. Kama mtoto wangu mimi anakula kuta mara tatu ndio kumeta kono aende akanywa sukari huko. Pumbavu tena usije tena hapa. Shenzi mkubwa wewe.
Nanga ni mtu fulani, yeye na vitu vyake hawaendani. Nanga ni mtu fulani mwenye vibweka vingi vingi jamani. Nongwa hukuda ndo zake, walibia madili wenzake, anapenda sifa ndo kawaida yake, kaa naye karibu one balaa lake. Oh, anaitwa Nanga huyo, unafiki kitengo chake.